Mambo vipi? Naitwa Blessed Tila aka El Capitano, na leo nina habari nzuri kwa wewe mtu wa kubeti. Hiki kipindi ambacho timu nyingi zimekuwa zikichana mikeka kwa option ya kubeti kawaida, mimi ninakuletea kampuni ambayo itakuwezesha wewe mtu wa kubeti kuwin mikeka yako kwa option nyingi za kipekee na za kitofauti. Kwa mfano mimi napenda kubetia option mbili. Ya kwanza ni substitute player not to score, yaani yule mchezaji atakayeingia sub asifunge. Lakini ya pili ni medical team to enter in the pitch, yaani madaktari kuingia wakati wa mchezo ikiwa kuna mchezaji atakuwa ameumia. Options ziko nyingi za kipekee, wewe utakachokuwa unafanya ni kubet na kusubiri mshiko. Zingatia maokoto wewe. Nakupa kampuni tatu ambazo zitakusaidia wewe mtu wa kubeti kupata pesa yako chap kiganjani. Ya kwanza ni Megapari, ya pili ni 1xBet na ya tatu ni 88 Stars. Yes, Megapari, 1xBet na 88 Stars. Sehemu ya promo code utaandika VINA88, ni VINA88, Vina kwa herufi kubwa 88. Na baada ya hapo utapata bonus za 200% ambayo hiyo ni kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 500,000. Ni kutokana tu na deposit yako ya kwanza. Unasubiri nini wewe? Enjoy ushindi mwanangu.
Ebana, mambo vipi? Ni Betting Brain tena, kama kawaida yetu, kila ambacho kinahusika na betting sisi ndo kitu ambacho tunadeal nacho hapa. Na wiki iliyopita nilikuletea option 10 bora ambazo wewe utaweza kuplace kwenye mikeka yako na utaweza kujipatia chochote kitu kwenye zile warning slip kulingana na stake ambazo umeweka. Tayari baadhi ya watu ambao wameshaanza kuzicheza wamefanya vizuri, matokeo yamekuwepo ni chanya zaidi. Lakini pia kwa ambao hamko tayari, mlikuwa hamjajisajili, mtafuata maelekezo hapo kama alivyosema Tila, kila mmoja atapata kampuni ya kwake na atapata hayo masoko ambayo nilielezea na utaweza kuyabetia na kupata hela. Leo bana, niko na brother wangu mmoja kutoka Jamhuri ya Tielo wa kumuita Sonko. E bwana Sonko, mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana ndugu yangu, habari za wakati huu na habari za majukumu. Naamini tunaendelea kulisha mitaa na jamhuri nzima ya Twitter huko X. Niko poa sana kaka.
Safi. E bwana, wewe ni mmoja ambaye kipindi Betting Brain Channel inafunguliwa, nakumbuka ni mtu ambaye uliweka challenge kwamba yoyote atakayeonyesha button na kwamba amesubscribe channel ya Betting Brain utampatia shilingi 5,000. Nadhani ulikuwepo umefanya sana giveaway kule, na ndio maana umekuwa ni mtu wa kwanza kufanyiwa interview kwenye hii channel. Sasa naamini wale watu ambao walikuamini pia na kutaka wewe uwe wa kwanza kufanya interview ili wakusikilize kutokana na mambo ambayo yalitokea hapo katikati. Nahisi utawapa ushirikiano wako na watajua vingi zaidi kukuhusu wewe. Tunajua kulikuwa na changamoto za hapa na pale, mapanta kumekuwa akileta misunderstanding za hapa na pale, na wewe ni mmoja wapo ambaye ulikuwa kwenye hizo misunderstanding. Lakini pia nafahamu uwezo wako kwenye kubeti, nafahamu mitaa yako the way ambavyo umeilisha. Leo tutakwenda kujua vitu vingi sana. Bwana Sonko, karibu sana.
Asante ndugu yangu. Unajua tukishakuwa watu wa karia moja, ina maana sisi ni familia. Chochote mtu atakachokuwa na kifanya akileta kwetu kama familia, lazima tumsapoti. Kuhusu hii channel ya Betting Brain, naiona ni channel ya nyumbani, so ilikuwa ni lazima niweke support yangu kwa kidogo nilichokuwa nacho na ushawishi, ili watu waweze kujua tunafanya nini. So nashukuru Mungu sasa hivi betting kwa Tanzania imefika mbali sana. Nashukuru sana sana sana, nakaribia sana kaka na kusikiliza.
Mi nimekujua wewe kwenye slip ambazo ulikuwepo unazicheza, lakini slip nyingi ambazo nimeona ukizicheza na ambazo huwa zinakuwa ni winning mara nyingi ni uhakika, na hata saizi nikiwa nahitaji odds kadhaa za mchezo fulani najua ndakufuata wewe, na huo mchezo ni basketball, ingawa football pia huwa una place mara nyingi. Kwako wewe favorite ni ipi hapo, ni football ama basketball?
Kwangu mchezo pendwa ni basketball. Basketball naipenda ni yaani ni mchezo ambao nimetokea kuupenda tangu zamani na nimeucheza nikiwa A level, so ni mchezo ambao naufahamu vizuri sana. Japokuwa kuna sometime huwa unacheza inazingua, lakini ni mchezo naujua vizuri sana. So nina uhakika nao na naufahamu vizuri sana, nafahamu jinsi unavyochezwa na ndo mara nyingi sana huwa nacheza basketball. Basketball ndo mchezo wangu pendwa sana. Football huwa nagusagusa ila ni mara chache sana. Japokuwa huwa ina matokeo ya kikatili sana, ni tofauti na basketball. Basketball siwezi nikaluzi mfululizo siku 5. Yaani let's say kwa wiki nzima naweza labda nikawa nimecheza odi mbili mbili, siku 7 nikaluzi siku moja, au saa ingine siku 7 zote nisiluzi hata mara moja kwa basketball. Kwa hiyo basketball ndo mchezo wangu pendwa sana.
Lakini kuna muda pia huwa naona unachanganya pre games na live za in play. In short huwa naona slip zako zote mbili kwa pamoja. Ni ipi huwa unacheza mara nyingi sana, live au pre games?
Mara nyingi huwa nacheza pre-games. Ila in play huwa nina mara moja moja sana, kwa sababu in play inahitaji muda wa kustudy hiyo game, kujua mapungufu ya hiyo game, kama ni ya over au under ndo utajua. Baada ya hapo kujiridhisha, ndio nita create code, nitatia mzigo na nitashare kwa wana. So hicho ndo nachokifanya kwenye slip zangu nyingi, lakini nyingi huwa ni pre-games. Na huwa pre-games na ligi zangu nazobeti, sio kwamba nitabeti ligi yoyote kwamba ni basket, hapana. Nina ligi zangu. Hicho ndo nachokifanya kwenye slip zangu zote.
Huwaga naona slip zako ambazo unakuwa umeweka odds kidogo lakini stake kubwa, lakini pia huwa napishana nazo na slip ambazo unakuwa umeweka stake kwa kiasi kidogo lakini odds ni nyingi. Kwa upande wako wewe una prefer ipi? Yaani stake kubwa odds kidogo au stake kidogo odds kubwa?
Kwa upande wangu huwa na prefer sana stake kubwa au chache, na kama ni game zisizidi game 4. Let's say kama ukiwa una beti kuanzia odi 1 ya 50 mpaka mwisho 2 game 4, uhakika wewe wa kupata hela kila siku ni mkubwa sana. So hizi odds kubwa stake kidogo huwa ni bahati nasibu. Ujue kutabiri timu 30 au 20 ni kazi sana. Unaweza ukapata labda game 19 ikachana moja, inawezekana hiyo. Lakini ukiwa una stake kubwa alafu unachambua vizuri, yani uhakika wewe kupata hela upo. Na ndio maana hata mimi kwenye magrupu yangu huwa nawaambia, cha kwanza ili uweze kujua kama betting ni biashara, cha kwanza inabidi uwe na mtaji, cha pili uwe na skills, cha tatu uishinde tamaa. Yaani hivyo ni vitu ukiweza kuwa navyo, hii betting itakupa sana hela. Kwa hiyo mimi na prefer stake kubwa, odds chache, na game zisizidi 4.
Naam, ambao tunakufuatilia tunajua kabisa kwamba wewe ni mtu wa kujilipua always. Odds kidogo lakini mzigo wa kutosha. Always huwa unacheza basketball. Leo nataka unitajie three options ambazo huwa zinaongoza sana kwa kukupa hela kwenye huo mchezo.
Option zangu tatu pendwa nazopenda kuzicheza kwenye basketball ni over, under na handicap ya positive. Positive kwa maana ya mara nyingi positive huwa ni rahisi sana kuliko negative. Unaweza kumpa, let's say anacheza Philadelphia na Brooklyn, ukampa Philadelphia handicap ya negative 2, ukashangaa amepigwa kwa positive 3. So ukimpa kwa positive 7 ni rahisi sana kukupa matokeo. Kingine hii over huwa mara nyingi naicheza kwa baadhi ya ligi. Let's say kuna ligi ya Argentina, Brazil na Uruguay. Hizo ni ligi ambazo huwa zinacheza usiku saa 7 mpaka saa 10. Mara nyingi huwa napenda kucheza first half over kulingana na ligi husika, lakini Huwa nacheza individual, yani team fulani. Naangalia timu yenye uwezo, naipa points, naweka game zangu mbili tatu, natia mzigo, naingia kulala, asubuhi nakuta mzigo wa kutosha. Kwa hiyo hizo ndo option zangu tatu nazopenda kuzicheza kwenye basketball ni over, under na handicap. Lakini ya kuongezea huwa nacheza pia NBA stats, japokuwa sasa hivi imekuwa haina matokeo mazuri sana, nimeipiga pending kidogo. Ndio hivyo tu.
Pia kwa mchezo wa basketball naona Nigeria ndo nchi ambayo inaongoza sana kwa kucheza huo mchezo, lakini fact ni kwamba ndo timu ambayo ni I mean ni nchi ambayo ndo inaongoza sana kwa kuwini hela nyingi sana na kuzibleed kampuni nyingi sana za betting katika bara la Afrika. Nataka wewe kwa upande wako unielezee kidogo game ya Nigeria na Tanzania imekaa vipi upande wa betting, kwa sababu kule wako mapantas kibao tunawaona wakina Mea, wakina Juju, na Tanzania pia ni hivyo hivyo. In short ni kama industry ya Bongo upande wa betting pia inakuwa sana. Kwa upande wako wewe unaweza ukaielezea vipi hizi industry za sehemu mbili?
Cha kwanza kwenye mchezo wa basketball, kwa nini hata Nigerians wanapenda kuutumia sana? Ni mchezo ambao unaweka game chache, unakupa odds nyingi. Let's say unaweza kuweka game 10, ukakupa odds 100 mpaka 150. So unakuwa na uhakika kwanza odds kubwa. Kingine Nigeria wanatuzidi sehemu moja sisi Tanzania. Tanzania tunakwamishwa na punters wengi hawana capital. Unajua biashara yoyote lazima uwe na capital. Let's say ukiongelea kama kina Mea, kama slip ya juzi ametoka kula almost ni hela ya Kitanzania kama milioni 180. Stake pale ilikuwa ni nadhani ilikuwa ni zaidi ya 300,000 na kitu. So mtu asitegemee miujiza ya kuweka 500 kala milioni 60, hiyo haiwezi kutokea. Umeona? Cha kwanza ni capital, cha pili ni skills, cha tatu ni kujua wewe uko vizuri kwenye engo gani. Unajua kila mtu huwa mimi naamini ana engo yake ambayo anaweza akakaa akafiti. So kuna watu wengine ni wataalamu wa tennis, umwambii kitu kuhusu football. Kuna wengine wanaamini katika basketball, uambii kuhusu football, ndio hivyo. So unakuta sisi Tanzania kitu kinachotukwamisha ni mihemuko. Unakuta let's say naijua Bayern, najua Bayern itaenda kushinda, naipa mazima, naitia kwenye treni langu. Obvious hilo treni lazima litachanika. Hata ukiangalia option kina Juju wanazocheza, huwa wanacheza ni option ya over 1, over 2 hivyo. Yaani option ya direct win huwa ni chache sana. Kwa tuendelee kujifunza, tupate skills na mitaji pia tuwe nayo. Ukiona wale watu wanawini vile yale matreni, ujue kuna odds chache huwa wanawini daily, huwa wazitumi. Kwa ndo hivyo.
Naam. Pia nataka kujua hivi wewe Sonko umeanza kubeti mwaka gani? Ni mwaka gani ambao ulianza rasmi kujishughulisha na hii issue ya kubeti?
Rasmi kabisa nilianza mwaka 2012 baada ya kumaliza chuo. Nilikuwa sina mchongo wa kufanya. So nikakutana na wana wakaniambia kuna mchongo huu hapa, 1 2 3 umekaa hivi, ndio nikaanza kubeti. Kwa hiyo kwenye industry mpaka sasa hivi nina miaka 12. Kwa rasmi ni 2012, kipindi hicho tulikuwa tunabetia huko Throne Bets.
Da, 2012 ni muda mrefu kidogo. Nataka pia nijue hela kubwa uliowahi kuliwa wewe uliliwa kiasi gani?
Hela kubwa ambayo nimeshaikuliwa ilikuwa ni milioni 5. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mwaka jana nadhani. Sikumbuki exact game ilikuwa ni ya nani. Niliweka ile milioni 5. So nilikuwa nimeenda kufuata mzigo. Kwenye account nilikuwa na hela kadhaa ambazo nilikuwa nimewin-win. So nikasema acha niende nikapate mzigo. Nikawa nimebeti ile game, ilikuwa direct win nadhani. Ilikuwa kama odds moja ya 30 kitu kama hicho kama sijasahau. So Pigwa. Ndo siku hiyo nilihisi kama nataka kuchanganyikiwa niache betting, lakini nikaa nikapiga hesabu nikaona pesa ambayo nimewahi kutengeneza na nilichoruzi, japokuwa nimeruzi kwa wakati mmoja na kiasi kikubwa vile, nikajipanga upya nikaamua kurudi. Ilikuwa ni milioni 5 na hiyo ndo sitawahi kuisahau, na niliamua kuiprinti niwe natembea nayo muda wote, iwe inanikumbusha. So sitawahi kurudia makosa kama yale. Mwisho stake yangu nisema itakuwa ni zile stake za kawaida, haitazidi milioni 1, kuanzia 50,000 mpaka milioni 1.
Bana, sio mchezo hiyo hela hiyo. Unaweza ukadata mzee wangu. Pia nataka nijue hela kubwa uliowahi kuwini, maana hiyo ni ambayo umelosti na unasema ulikuja ukakaa ukaangalia uliowahi kuingiza ni nyingi sana. Hela yako kubwa uliowahi kuboom kwenye betting ilikuwa ni kiasi gani?
Hela kubwa ambayo nimewahi kuwini ilikuwa kama milioni 11 hivi, ambapo stake ilikuwa kama 200,000 hivi. Odds zilikuwa 50 na kitu. Ilikuwa ni long shot, ile ilikuwa ni mkeka wa muda mrefu sana. Ni basket zilikuwa kama siku karibia 3 hivi. So ndo nilio boom kubwa kwa pamoja.
Da, milioni 11, hela nyingi sana hizo. Kwa uchache tu, mtu akikwambia muelezee mafanikio ya betting kwa upande wako, utamwelekeza vipi kwa uchache tu?
Mafanikio ya betting ni mengi sana. Unajua kama unataka kufanikiwa kwenye betting, inabidi kila ukiwin utoe hela. Betting iko kama wafugaji wa ng'ombe. Wafugaji wa ng'ombe wanafurahia kuona ng'ombe nyingi sana zikiwa zizini, hata kama analala chini. So na kwa baadhi ya watu wengi wanaobeti huwa wanafurahia kuona akaunti yao ina hela nyingi sana kuliko alichonacho. Kwa sasa unajua ukiwa na pesa nyingi sana ziko kwenye wallet yako ya kubetia, ni rahisi sana kuchoma account. Lakini let's say kama mimi nina mpango mkakati wangu kwamba kila siku nitabeti shilingi 200,000 kwa odds 2, nikipata 200,000 kesho nitaitoa, nitaenda kumwaga mawe. Unakuta mwezi umefika nimemwaga mawe, matofali na nini, nimesogeza sehemu. So hizo ni faida za betting. Faida ya betting lazima utoe hela, hiyo ndo faida mojawapo, sio kuwa na hela kwenye wallet. Alafu uwe na mtaji, yani kwamba wewe, mimi mtaji wangu ni shilingi 100,000 au 50,000, 20, uwe constant hata kwa miezi 6 ndo utaona faida yake. Kingine uone faida, cheza odi 1 mpaka odi 1.50 mpaka odi 2. Hapo utaona faida sana sana kuliko kucheza haya matreni ya odds nyingi. Odds nyingi unaweza ukakaa mwaka mzima ndo ukaja ukawini labda milioni 11 kama mimi, au ukakaa zaidi hata miezi 6. So hiyo ni kitu ni ya muda mrefu, lakini ukiwa una mtaji let's say wa shilingi 100,000 kwa mwezi mzima, let's say unacheza siku 20. Siku 20 ukaruzi siku 2. Siku ruzi ni lazima kwenye mchezo. Siku 18 zile ukipiga hesabu kama nina mtaji wa shilingi 100,000 mara 18 una faida 1,800,000. Ukitoa hela ulioruzi siku 2 una 1,600,000. So cha kwanza ni uwe na mtaji, cha pili uache sio kila muda ubeti. Unabeti kwa malengo ndio utaona faida yake. Hiyo ndo faida ya betting. Betting faida yake ni kutoa pesa. Na unapotoa pesa peleka kwenye matumizi yako uliyopanga. Yaani kama vile mtu alivyo na malengo, let's say mwaka huu 2024, nataka nijenge, ninunue uwanja, ninunue pikipiki, nifungue duka. Na betting ni hivyo hivyo kwamba mwezi huu Februari unaoenda kuanza, malengo yangu nataka ninunue kiwanja. Kiwanja hicho nakipataje? Kwa mtaji wa shilingi 100,000 napaswa nipate shilingi 1,500,000 ninunue kiwanja. Na hicho kiwanja sio kwamba utakuja uweke odds 15 kwa hiyo 100,000 utapasua, ni ngumu sana. Lakini hiyo 100,000 ukibeti let's say kwa muda wa siku 10 hicho kiwanja unacho. Kwa hiyo ni watu kutokuwa na tamaa, watu kutokushawishika sana na watu wanachopost. Unajua watu wengi mitandaoni huwa wanaigiza. Let's say kama wa Nigeria, usifuatilie sana mambo yao.
Unaweza kuona ameposti magari, manyumba, vile vitu unakuta sio vya uhalisia. Wefanya kitu ambacho unaona kwako ni sahihi. Odds 2 zinakutosha. Hayo ndo mafanikio naweza kuongelea kwenye upande wa
Hello, mambo vipi? Naitwa Blessed Tila aka El Capitano na leo nina habari nzuri kwa wewe mtu wa kubeti. Hiki kipindi ambacho timu nyingi zimekuwa zikichana mikeka kwa option ya kubeti kawaida, mimi ninakuletea kampuni ambayo itakuwezesha wewe mtu wa kubeti kuwin mikeka yako kwa option nyingi za kipekee na za kitofauti. Kwa mfano mimi napenda kubetia option mbili. Ya kwanza ni substitute player not to score, yaani yule mchezaji atakayeingia sub asifunge. Lakini ya pili ni medical team to enter in the pitch, yaani madaktari kuingia wakati wa mchezo ikiwa kuna mchezaji atakuwa ameumia. Options ziko nyingi za kipekee, wewe utakachokuwa unafanya ni kubet na kusubiri mshiko. Zingatia maokoto wewe. Nakupa kampuni tatu ambazo zitakusaidia wewe mtu wa kubeti kupata pesa yako chap kiganjani. Ya kwanza ni Megapari, ya pili ni 1xBet na ya tatu ni 88 Stars. Yes, Megapari, 1xBet na 88 Stars. Sehemu ya promo code utaandika VINA88, ni VINA88, Vina kwa herufi kubwa 88. Na baada ya hapo utapata bonus za 200% ambayo hiyo ni kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 500,000, ni kutokana tu na deposit yako ya kwanza. Unasubiri nini wewe? Enjoy ushindi mwanangu.
Ujue mimi Sonko nimekujulia kwenye mtandao wa X before kukutana kwenye magrupu humu, lakini pia ni mtu ambaye nimekufuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa nikiona the way unavyolisha mitaa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mapunters ambao kwangu mimi naweza nikasema huyu namwamini ni punter. Nataka wewe unitajie mapunters watano kwenye ile app ambao unaona kwako wewe ni washikaji ambao wanapiga kazi kweli na mitaa inashiba na vitu vingine vya hapa na pale ambavyo vinahusiana na beti.
mapanto wangu watano kabisa kwa mtandao wa X ambao ni Twitter. Wa kwanza kabisa ni Nurdini. Nurdini japokuwa watu wengi huwa wamfuatilii sana na huwa wampi attention, ila jamaa yuko vizuri sana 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 zaidi ya sana. Wa pili ni Sativa, mzee wa Piara. Sativa yuko vizuri sana. Nimeanza kumfuatilia Sativa nadhani huu ni mwaka wa pili au wa tatu tangia kipindi kile alikuwa anatumia Edgar, alikuwa anabeti sana draw. Watatu ni Amani. Amani naye yuko vizuri sana. Japokuwa naye tuko naye kwenye kadhia moja ya basketball, yuko vizuri sana, anafanya vizuri sana. Wanne ni Giver. Giver yuko vizuri sana pia, naona mwaka jana mwishoni na mwaka huu mwanzoni pia ndo amekuja rasmi kabisa kuonyesha jinsi gani alivyo vizuri. Watano kabisa ni Chopa wangu. Chopa kwenye football yuko vizuri sana sana sana. Sema anakwamishwa na vitu vichache sana, ila yule jamaa yuko vizuri sana sana. Hao ndo mapata wangu watano bora kutoka mtandao wa X uliokuwa unajulikana kama Twitter.
Binafsi mimi nimefurahi kwa sababu ni mapunter uliowataja ni watu ambao mimi mwenyewe nimewafuatilia, naona kazi zao, lakini pia naona wanajitahidi sana kuweka green nyingi sana kwenye mikeka kuliko red. Kwa hiyo nasadiki kitu ambacho umekiongea na watu ambao umewataja, ingawa wapo ni wengi zaidi, lakini hata pia ambao umewataja hao nadhani ni kwa sababu nilihitaji unitajie watano tu. Hapo katikati wakati yanatokea makampuni yalitokea mambo mengi sana, nadhani na wewe mwenyewe ukajikuta umewekwa mtu kati, na pia ukawa unapokea negative comments kwenye posti zako, watu wengi sana wakiongelea kuhusu swala la demo account. Hivi hii issue ilianzaje anzaje kipindi kile mpaka ukafikia kule?
Kimsingi issue ya demo ni negativity za watu. Sikatai kwamba demo hazipo, demo zipo.
Ila unajua watu wengi wanaamini kwamba mtu ukisha kuwa na promo code obviously lazima utakuwa na demo, na ni kitu ambacho sicho. Mimi siwezi kuwa natoa slip za woni alafu mimi niweke maplastiki, hicho kitu hakiwezekani. So mimi nadhani kilichotokea ilikuwa ni mtifuano wa kibiashara. Unajua sisi tukiwa tuna promote, let's say mimi nikipromote Megapari 800 800 Stars au Paripesa, obviously watu wengine tutawaharibia soko lao. So mtu anatafuta njia rahisi ya kurudi sokoni, anaamua kuja kuchafua. Ile issue haikuwa na ukweli wowote. Mimi natumia pesa zangu zozote, na ndo maana ni kuna kipindi niliamua kuweka withdraw history yangu na deposit history yangu ili watu waone kama kweli natumia demo utaweza ku withdraw au utaweza kudeposit. Hii kitu ilikuwa ni ya kibiashara tu, ni mtafaruku wa kibiashara. Ila naamini Bongo kuna watu wanatumia, Nigeria pia kuna watu wanatumia, Kenya watu wanatumia, ni vitu vipo. Ni mtu mwenyewe atachagua anafanyaje. Mimi siwezi kutumia demo kwa ajili ya namnufaisha nani? Kama nimeamua kubeti lazima nitumie pesa yangu. Umeona, hicho ndo kitu kilichofanyika kipindi hicho cha demo. Ni vita za kibiashara tu, hakukuwa na issue nyingine.
Binafsi naweza nikasema nakubaliana na wewe kwa sababu nimeona sana makampuni yakija mapya mitafaruku huwa inakuwa ni mikubwa sana. Lakini kabla ya kuendelea kwa haya makampuni mengine, nyuma ulikuwa ni fani mkubwa sana wa 1xBet. Na pia nadhani ulikuwa unabetia huko vikapu hivi na football pia ulikuwa unabetia kule na palimechi. 1xBet kwa zamani tulikuwa tunatumia wakala na kwa asilimia kubwa tulikuwa huwa tunamtumia Romano. Baadaye ilitokea sintofahamu ya wewe na Romano, na kipindi cha mwanzoni kabisa mlikuwa ni watu ambao mpo close. Ni nini ambacho kilikuwa kimetokea pale?
Sintofahamu ilitokea pale kipindi tulipoanza kuzisema huduma zao ni mbovu, kwa maana ya kuwa unaweza ukadeposit ukashinda, ila kuja kupewa pesa itakufanya uisotee sana. So watu wengi huwa hawapendi kukosolewa kwenye biashara. So tulivyokuwa tunajaribu kukosoa kwenye biashara, akahisi namharibia. Unajua mtu mzuri ni yule anayekubali kujifunza kila siku ili uweze kuboresha huduma zako unazozifanya. Kwa hiyo nadhani chuki zilianzia hapo kwa kuisema 1xBet kwamba huduma za kudeposit kwa mawakala unaweza kudeposit, lakini kutoa ikawa ni shughuli. Mimi imenitokea mara nyingi sana. Sio kwa Romano tu, hata kwa Giver nishawahi kudeposit, kutoa unaenda hana keshi. So inakufanya yani ujisikie vibaya sana. Kama ninaweza nikadeposit kwako, lakini kwa nini nikija kutoa iwe ngumu? Pia kwa Ephraim nakumbuka kuna siku niliwahi kudeposit nikataka kuwithdraw, ilikuwa kama milioni hivi, pia ikashindikana. Kwa hiyo sasa hiyo kitu ikawa inanikera. Kingine pia kwa Romano ulikuwa unaweza ukashinda, labda nimeshinda, unajua pesa nzuri ni ile utakuwa nayo. Maybe nimeshinda usiku, asubuhi namtumia hela aniekee, na pesa napata labda saa 7 hivi. Umeona? Let's say kama una mambo yako unataka kusolve inakuchelewesha. So hizo ndo zilikuwa ni kero ndogo ndogo ambazo tunaziongelea kwa huduma za mawakala. So jamaa akahisi tunamwataki. Ni mawakala wengi sana nimejaribu kuwatumia na nimehamahama. Mwanzoni alikuwa rafiki yangu sana sana na bado ni rafiki yangu. Mimi naamini hizi ni biashara zipo zitapita, na maisha mengine yataendelea. Namba yake ninayo, japokuwa sijawahi kutaka kumpigia, ila ni mshikaji rafiki yangu. So kama anakubali kukosolewa atafika mbali. Kwa hiyo nadhani ni ile kukosoa ndo akaonekana kwamba tunachafua kampuni yake. Ndio maana ilivyokuja hizi 800 800 Stars, Megapari, Paripesa, nilivyoanza kutumia hizo huduma nikaona huku ni Rahisi sana, unajua kuna uhuru kama wa kuingiza hela na kutoa mwenyewe. Hiyo inakuwa ni uhuru mkubwa sana wa kuwa na pesa yako mwenyewe. So tulivyoanza na kupromote hivi pia ikawa ni vita ingine, maana yeye kila ilikuwa ikija kampuni mpya atasema fulani ni wezi, fulani ni wezi, japokuwa kuna kipindi cha nyuma kuna kampuni fulani ishawahi hela yangu ishawahi kuihold, ila kuna mwanangu mmoja anaitwa Bukujero alinisaidia ile pesa nikaipata, ilikuwa ni mwaka jana. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu wengi huwa hawapendi kukosolewa kwa kile wanachokifanya. Huduma zao hapo ndo zilikuwa zinafeli, zinakuwa mbaya. Na unajua kwenye hii career hii, kwenye industry yetu, shida ukiwa na pesa kwenye wallet yako muda wote utashawishika kuibeti, na unaposhawishika kuibeti unavuka malengo yako na utapoteza. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali, kama mtaji wangu ni shilingi 200,000, nikashinda 400,000, nikatoa shilingi 200,000, nikaacha 200,000, obviously nitaendelea kumaintain. Lakini na milioni 3, 4, 5 kwenye akaunti yangu nimefeli kuitoa kwa sababu ya huduma za kiwakala. Kuna muda nitaangalia nitasema, mbona hiyo odds moja ya Manio anashinda, acha nimpe. Umeona, pale ndo unapoanza na kuchoma akaunti. Kwa hiyo hatukuwa na bifu yoyote, nadhani ni kutokuelewana. Ilitokea kutokuelewana. Unajua binadamu tunavyoishi, kila mtu huwa na tafsiri yake. Wewe unaweza ukasema sentence yako kwa maana nzuri ya kurekebisha na kuwekana sawa, lakini mtu mwingine akachukulia kama chuki, ndio hicho kitu kinatokea. So ni mshikaji mpaka leo, ni mshikaji, mimi naamini ni mshikaji. Maisha mengine yanaendelea. Hizi kampuni zipo, zitaendelea kuwepo na zitakuja.
Hapo mwishoni umesema hizi kampuni zipo, zitaendelea kuwepo na zitakuja. Nataka wewe unitajie kampuni zako bora tatu kwa kibongo ambazo zinapatikana Bongo kwa saizi.
Kampuni zangu tatu bora kwa sasa, ya kwanza kabisa ni Parimatch. Parimatch nimeanza kuitumia muda mrefu sana sana, naiamini sana zaidi ya sana. Kampuni yangu ya pili ni Megapari na ya tatu ni SportyBet. Hizo ndo kampuni zangu tatu bora kwa Tanzania ninazozitumia pia.
Ya, naam, na ni kampuni ambazo kweli huwa naona slipu zako nyingi sana unatumia makampuni hayo hapo. Sasa kwa kumalizia, hebu wape ushauri kama kuna beginners ambao wanataka wajifunze kubeti, ndo wanaanza kubeti pia, hemu wape maneno kadhaa kidogo.
Cha kwanza kabisa wasiweke pesa kwenye kitu ambacho hakijui. Hata kama umekuta nani ametuma slip, chukua hiyo slip, nenda pitia game moja moja. Ukikuta option huelewi, nenda Google search, ijue maana yake ndio uweze kulipia. Kingine, usitamanishwe na maendeleo ya watu wengine ukaanza kuwafukuzia. Wengine wameanza kujijenga tangu zamani sana. Unajua hii industry watu wengine wameanza zamani sana. Na kimsingi unapoanza usitegemee matunda ya moja kwa moja, labda kama utapata mtu wa kukushika mkono itakuwa ni nzuri zaidi. Tafuta mtu wa kukufundisha, ukishindwa kuna watu wengi pia wanafundisha, unaweza ukajiunga nao ukajifunza, ukaelewa, ukajua maana option. Mara nyingi huwa tunasema kucheza option huwa ni safe sana kuliko direct win. Direct win kukuchoma ni muda wowote, ila option huwa option haziangushi mtu. Kwa hiyo uchukue muda kujifunza, kila kitu kinawezekana. Huwa tunasema bahati kwenye mafanikio huwa ni 1%, kutokukata tamaa ni 77%. Kwa sasa wewe mwenyewe utachagua ukate tamaa au utegemee bahati. Na hiyo bahati ndo kwenye haya matreni ndo tunategemea 1%, sio rahisi. Kwa hiyo chukua muda kujifunza, usikate tamaa. Kila siku kuna option mpya zinakuja, jifunze, atafika mbali. Haya ndo maneno yangu machache kwa beginners na hata manguli. Asante sana ndugu yangu.
Bana, asante sana kwa time yako bwana Sonko. Asante sana.
Pamoja sana ndugu yangu, acha tuendelee kuipambania mitaa. One day yes, na sisi tutafika huko kwa wenzetu. Mungu ni mwema. God is good.
Yes, huyo ni Sonko, moja kati ya mapunters wakubwa sana pale X. Leo tulikuwa naye hapa, ametupa experience yake na baadhi ya option ambazo tunaweza tukazicheza na jinsi ambavyo tunaweza tukafanikiwa kwenye betting. Kama wewe ni mtumiaji wa X unaweza ukamcheki pale Sonko TZ5, ni mshikaji ambaye anabeti sana basketball. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kubeti basketball, basi huyo hapa ni mtu sahihi kabisa. Lakini kama utakuwepo na swali lolote lile linalohusiana na betting au chochote kinachohusiana na betting au msaada wowote, unaweza ukacheki na Betting Brain kwenye namba hizo hapo. Tukutane next time tena.
Hello, mambo vipi? Naitwa Blessed Tila aka El Capitano na leo nina habari nzuri kwa wewe mtu wa kubeti. Hiki kipindi ambacho timu nyingi zimekuwa zikichana mikeka kwa option ya kubeti kawaida, mimi ninakuletea kampuni ambayo itakuwezesha wewe mtu wa kubeti kuwin mikeka yako kwa option nyingi za kipekee na za kitofauti. Kwa mfano mimi napenda kubetia option mbili. Ya kwanza ni substitute player not to score, yaani yule mchezaji atakayeingia sub asifunge. Lakini ya pili ni medical team to enter in the pitch, yaani madaktari kuingia wakati wa mchezo ikiwa kuna mchezaji atakuwa ameumia. Options ziko nyingi za kipekee, wewe utakachokuwa unafanya ni kubet na kusubiri mshiko. Zingatia maokoto wewe. Nakupa kampuni tatu ambazo zitakusaidia wewe mtu wa kubeti kupata pesa yako chap kiganjani. Ya kwanza ni Megapari, ya pili ni 1xBet na ya tatu ni 88 Stars. Yes, Megapari, 1xBet na 88 Stars. Sehemu ya promo code utaandika VINA88, ni VINA88, Vina kwa herufi kubwa 88. Na baada ya hapo utapata bonus za 200% ambayo hiyo ni kuanzia shilingi 40,000 mpaka shilingi 500,000. Ni kutokana tu na deposit yako ya kwanza. Unasubiri nini wewe? Enjoy ushindi mwanangu.